Haya, mtazamaji wa Amani Sports, bado tunaendelea kuiangalia makundi ambayo timu zitawania kuchukua ubingwa wa kombe la mataifa Afrika. Haya ni makundi ya kombe la mataifa Afrika mwaka 2019 kule nchini Misri. Na hilo tunaliangalia kundi E, kundi ambalo halitabiriki, lina timu kadhaa ambazo zenye uwezo na nyingine hazina uwezo. Kundi hili lina timu ya Tunisia, lina timu ya Angola, lina timu ya Mali na lina timu ya Mauritania. Na labda tuanze na Tunisia ambao wanaonekana wababe wa hili kundi. Timu hii ishawahi kuchukua ubingwa mara moja tu wa kombe la mataifa Afrika, na hii ilikuwa ni mwaka 2004 wakiandaa michuano hii nyumbani Tunis, na wakafanya vizuri, wakachukua ndoo niseme hivyo. Na hivi sasa Tunisia wanarejea wakiwa na kocha ambaye analifahamu fika soka la Afrika, namzungumzia Alain Giresse. Amefundisha timu kadhaa za Afrika, amefundisha Gabon, amefundisha Mali, amefundisha hata pia katika klabu, ngazi ya klabu amefundisha klabu ya PSG ya Ufaransa. Kwa hiyo bila shaka una ni kocha gani? Ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa sana katika soka la Afrika, lakini pia hata soka la dunia kwa ujumla. Tuweke kando Tunisia ambao pia mimi nawapigia chapuo waweze kufanya vizuri zaidi. Lakini pia timu nyingine ambayo ipo katika kundi hili ni timu ya taifa ya Mali, tai wa magharibi mwa Afrika. Hawa licha kwamba wamekuwa wakiwa na vipaji vingi sana lukuki katika nchi yao, sasa ni upande wa vijana, lakini wamekuwa hawafanyi vizuri katika michuano ya kombe la mataifa Afrika. Mara ya mwisho nadhani walikuwa ni washindi wa pili mwaka wa 1976, miaka hiyo ya 70, na hawakuweza kuchukua ubingwa, lakini wamekuwa wakirejea na wachezaji nyota kina Salif Keita, bila shaka unamkumbuka, kina Bagayoko, lakini hivi sasa wenyewe wanamtegemea mtu mmoja anaitwa Moussa Marega, mshambuliaji wa timu ya Porto ya huko Ureno. Ana umbo kubwa, ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wana maumbo makubwa makubwa. Kwa hiyo pengine watakuwa wanampa nafasi Marega zaidi ili aweze kuwavusha katika hatua ya makundi. Na timu nyingine katika kundi hili ni timu ya taifa ya Mauritania ambayo haipewi nafasi sana, ndio mara yake ya kwanza kushiriki michuano hii ya kombe la mataifa Afrika. Kwa hiyo hawana historia yoyote katika medani ya soka, si kombe la dunia wala si kombe la mataifa Afrika. Kwa hiyo ni timu ngeni kama ilivyo kwa timu ya Burundi, pengine sijui inaweza ikafanya maajabu, tusubiri tuone kama itaweza kufanya maajabu. Angola ndio ambayo inahitimisha kundi hili kwa timu zile nne za kundi E. Na Angola wenyewe walishia kufika hatua robo finali mara kadhaa, bila shaka 2008 nakumbuka walishia kufika hatua robo finali, na kama unakumbuka finali hizo nyingine zilichezwa pia kwao, akaenda katika finali za kombe la dunia Angola hawa hawa, na hata wakashika nafasi ya juu zaidi katika renki za FIFA, nafasi ya 45. Wenyewe wanarejea katika michuano hii ya kombe la mataifa Afrika wakiwa na matumaini kwamba wanaweza wakapita katika kundi hili na pengine wanaweza kufika tatu wa robo finali. Lakini ukiniuliza mimi, nawapigia chapuo timu ya taifa ya Tunisia na timu ya taifa ya Mali kuweza kuchomoka katika kundi hili E na kuweza kufanya vizuri, lakini sioni timu ambayo inaweza ikachukua ubingwa kutoka kundi hili E. Asante sana.